Leo niko hapa Tegeta Kids na bahati nzuri sana nilikwambia leo nitazungumza na watu wote wahusika ambao unatamani kuwasikia kwenye masikio yako na macho yako pia kuwatazama. Niko na Mama Mage hapa na mambo mengi sana kumuuliza pia na yeye. Mamangu, heshima.
Asante.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Kwanza hongera sana kwa kila ambacho umefikia hatua hii. Ni watu wachache sana ambao wamewahi kushikilia jambo lao na likafikia watu wengi na wakaelewa nini ambacho mnakusudia kukifanya. Hongera sana kwenye hilo.
Asante sana.
Ilikuwaje hasa kwa mtu ambaye afahamu? Labda nilikuwa nazungumza na Mage akanielezea kwa uchache, lakini nikasema ngoja nizungumze na mama ambaye wa Kitanzania kuamua kuja na idea kama hii ni wachache, wengi wakaona kama ni kupoteza muda, lakini kwa kweli uliona ngoja turuhusu hichi kitu tukifanya. Hasa mwanzo hasa ilikuwaje mama?
Mwanzo ulikuwa ngumu, lakini kwa sababu anayeweza anayekuongoza yupo, kwa sasa hivi ni rahisi. Mwanzoni kweli nilikuwa na kipaimara cha mwanangu kwenye sherehe yake, nikamwambia nitakutafutia watoto ambao wa kucheza mamedisi wa kuingiza ukumbini. Kweli na hapo sikujua kama mimi mwanangu ana kipaji. Usiku imejua siku ikafika, nikamwambia sherehe imeshakaribia, nikamwambia mwanze kufanya mazoezi, nikaenda nikamwambia vile watafute hata marafiki zako wawili. Kutafuta marafiki zao, nikabidi mimi niende nikaombe kwa wazazi wao. Bwana, nilikuwa naomba, nilianza na watoto 6, akiwemo na Mage mwenyewe wa 6. Kwa hiyo pale watoto wakacheza, walivyocheza kutoka kwenye kipaimara, basi tukaamua tuendelee.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo tu mkavutiwa nayo.
Yaani mimi kwanza mwanzoni nilianzishaga kikundi Mbagala. Yaani alafu mimi nilikuwa nacheza sana kwenye maharusi nilivyokuwa binti binti mamedsi sijui nini. Kwa hiyo kile kipaji kipo ndani ya damu. Ehe. Sasa baada ya hapo nikaona na huu utu uzima wangu basi subiri. Sasa hapo walipokuwa wameanza kucheza, teacher nikamuita teacher, bwana naomba wa trend watoto.
Okay. Yeah.
Sasa huyu hapa mimi sikujua na kipaji pale alipokuwa anacheza katika watoto wanaocheza na anacheza vizuri ni yeye.
Yeah.
Basi nikasema labda kalisi kipaji kutoka kwa mama yake.
Yeah, kweli. Unasema damu ni nzito kuliko maji. Nimeona sasa hivi watoto wamekuwa ni wengi sana hasa. Ni siku gani ambayo ilikupa moyo ukasema kwamba hiki anachokifanya kina faida huko mbeleni hasa? Najua kwenye mwanzo unakuwa ni mgumu sana. Ilikuwaje hasa hiyo siku ambayo ilikupa moyo?
Mimi nakati naanzisha hiki kikundi
Ilikuwa mwaka gani kwanza?
sasa hivi inaenda kama miaka mitano hivi.
Oh.
Huu mwaka tunaomalizia unakuja watano, huu mwaka miaka 4.
Okay, sawa.
Kurudi nyuma sijui itakuwa mwaka 2000 sijui na ngapi.
Sawa.
Mimi kwa kweli sikutegemea kama tutakuja kufika huku kiukweli. Teacher nilipokutana naye akaniambia hivi, bwana tusiishie tu hapo, inabidi tu tunaingia kwenye nani, tunapiga clip tunarusha mtandaoni, tunapiga clip tunarusha mtandaoni. Teacher ndo alikuja na idea, nikasema sawa, kwa sababu unajua sisi enzi hizo tulipokuwa tunacheza makopo hizo hamna. Kwa hiyo kama unajua hivyo kweli, teacher akaanza na moja hivyo hivyo, watu wakawa wanaanza kutufahamu katika zile nani comment, mnaweza mnaweza mnaweza. Mwisho wa picha tunaenda kwenye maharusi sana sana, maharusi hivi visherehe sherehe nje. Mwisho wa picha wakatupenda wasanii, wakawa wanapiga simu clip sijui nini. Mwisho wa picha tukawa tunapiga na kina Chino hivyo, tukaanza kupanda. Mungu anatusaidia tunapanda mpaka hatua hii tumefikia.
Msanii kwanza alikuwa nani kufanya naye kazi?
Msanii wa kwanza mkubwa nahisi kama ni Chino.
Chino. Malipo yake ilikuwaje hasa? Okay.
Malipo yake ni ya kawaida tu, ni mazuri tu, si msanii ule lazima tulipe malipo ni mazuri na watoto walifurahi.
Okay, sawa. Kazi ambayo kiukweli imefanya watu wengi tukafahamu ni kazi ya Diamond. Nataka nifahamu hasa mwanzo Diamond aliwapata, aliona vipi na ilikuwaje mpaka mkaja kufanya naye kazi pia?
Kiukweli kusema Diamond ametuona vipi, mimi hilo silielewi, bali tu nilipigiwa simu, mimi ndo niloipokea. Halo bwana madam wa Tegeta Kids, nikamwambia ndio. Madam, nataka watoto 100, kuna nani video wanataka kuifanya, ila hawakuniambia video ya nani. Nikamwambia sawa, unapata. Kwa hiyo naweza kuwapata lini? Ilikuwa ni Ijumaa. Nikamwambia hivi, akasema Jumapili. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli Jumapili ilivyofika, Jumamosi ile usiku watoto nikakusanya wako 80, makundi mengine nikawachukua wakawa 80. Nikamwambia sawa sawa basi Ilivyofika saa 2 tukamwambia tunaomba uhakika. Director akasema huyu msanii bado yuko Zanzibar, uwezekano wa kurudi leo afu kesho akafanya video ni ngumu. Kwa hiyo hebu tufanye next week nyingine. Kweli ilivyofika tena Ijumaa akanipigia simu, tukawa tumeshajisahau. Akapigia simu, bwana wakusanye wale watoto Jumamosi kesho tunaanza. Kweli tukawakusanya watoto, wakaja teacher akaja akawatrendi hapa kufanya nani mazoezi. Jumamosi kweli tukafika kule eneo la tukio, tukaenda Tandale shuleni, tunakaa kidogo, hatukuwa bado hatujajua kama ni Mondi. Tunafika kidogo, magari tunashangaa yanaingia meusi, mabouncer wanatoka wanalinda pale, nikasema mbona kama huyu ni msanii mkubwa vipi? Kidogo sasa tunazuba kidogo, Mondi anatoka. Mungu. Kweli tulishukuru Mungu, akasema Mungu asante. Watoto walifurahi, wengine walikuwa wanacheza mpaka wanalia, hawakuamini maana hawakutegemea hata kumuona Mondi.
Yeah.
Lakini hadi makundi mengine tuliowaita wamefanya, yani Tegeta Kids imefanya wamuone Mondi, maana bila sisi kuwaita inkopo hamna hawajamuona.
Kweli.
Kweli walifurahi, yani ni kweli walifurahi siku hiyo.
Nimeona pia mwanao pia alikuwa anatoa machozi baada ya kukutana na Diamond pia. Kama mama alikwambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamliza baada ya kukutana na Diamond? Na Diamond alimwambia nini hasa kama mama?
Yeah, anasema Mondi alikuwa anatusi, alafu huyu ni mtu ambaye kama akiwa ana haswa au anapewa usia ni mwepesi sana wa machozi. Kwa hiyo pale usia alipikwa, watoto ni wengi alikuwa wanapewa usia, lakini ile unaona usia wa Mondi ulimliza. Sema Mondi alikuwa anatuambia hivi, tupambane, mimi mwenyewe nimepambana sana, msichoke. Watu wanaowasema vibaya, ni kweli mwanangu sometimes wanasemaga vibaya. Hiki kitoto kiangalie, yani saa nyingine yani wanamsema, lakini sasa labda katika zile nani kajumuisha mtoto akaanza kulia.
Kwenye kusemwa pia nilikuwa nazungumza naye pia akaniambia hicho kitu. Mwanzo hasa wakati anazungumza neno kama yale kama mtoto na wewe kama mzazi wake pia ulikuwa unamwambia nini hasa yeye?
Mimi sana sana ni mtu wa kudharau maneno ambayo hayana maana. Yaani ni mtu mmoja wa kudharau sana maneno ambayo hayana maana. Namwambiaga jiconnect kama mimi yani, usimjibu mtu. Ukiona limekuuzi sana ingia ndani, piga goti, mwambie Mungu. Huyo ndo kila kitu, ndo yani huyo ndo suluhu ya maisha yako. Kwa hiyo wewe hata mama mtu mzima kwambie kiangalie kembamba, wewe sema asante, usimjibu.
Sawa kabisa. Yeah, kweli.
Yaani usimjibu, basi namuingia ndani namwambia bwana mwanangu, maisha mwingine anakutafutia kiki tu ili afanye mambo yake anayojua. Kwa hiyo wewe nyamaza, akikutukana, akikudharau, akikuona wewe malaya, akikuona wewe kitu chochote atakachokuita, basi sema mimi.
Sawa kabisa.
Saa nyingine anakuja kunishtaki, mama bwana yule mama fulani sija nani, nikamwambia hivi hapana. Usimfuate, usimfanye nini. Wewe shukuru Mungu, muombe Mungu akufikishie unachokiona kibaya basi waje wakione chema.
Na mwanao kwenye video ya nani yeye ndo anaanza kuonekana pale, na nimetoka kumsifia pia nikamwambia hicho kitu. Ulitegemea hasa ulikuwa ni script kwamba bwana katika watoto sasa mwanangu ndo aonekane video inavyoanza? Kama ilikuwaje?
Mimi kiukweli kwanza mwanzoni sikujua, ila mwanzoni pale huyu teacher sometimes alikuwa anampanga nyuma, ila ma director wale, unajua bwana, nyota ya mtu ni nyota ya mtu, huwezi kumzibia. Ma director anamwambia bwana, huyo mlete anajua kucheza kuanzia mwanzo pale walivyoanza. Kwa hiyo akicheza ni watu ambaye kila mtu anavutiwa jinsi anavyocheza.
Anavutia,
Kwa hiyo anaambiwa lete, mweke mbele, mweke mbele, ni jinsi anavyojituma na smile. Kwa hiyo pale madirector mwenyewe nilikuwa nawasikia ana smile vizuri, anacheza na nyimbo inavyoenda.
anavyotaka.
Ehe. Kwa hiyo huyu mwacheni akae mbele. Ila kufungua nyimbo mimi kiukweli, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, sijajua.
Ukujua kabisa.
Hukujua na wala sijajua na wala sijakuwa na edit nao wale, sijui.
Kuja tu kuona.
Nimekuja tu kuona. Basi ni wakati wake, Mungu naye kampa baraka zake na riziki zake.
Ni kweli. Video ilivyokuja kutoka na wewe ukaiona pale mwanao ndo anaanza pale na ndo shot ambayo inaonekana vizuri sana. Ulifeel kitu gani hasa, na pia baada ya video kuna nini watu wanazungumza kitu gani hasa? Tuanze na wewe kwanza kabla ya watu.
Yaani mimi wanazungumza kuhusu mimi.
Yeah, ulivyoiona video mwanao ndo shot inakuja ya kwanza inaonekana yeye, ulijisikia vipi?
Mimi kama mzazi nilisikia furaha sana. Yaani tu nilipiga goti ndani nikamwambia Mungu, endelea kumpambania mwanangu na endelea kupambania kikundi chote cha Tegeta Kids tufike mbali.
Yeah, kweli.
Na watu mtaani wanazungumza kitu, maana unajua wakati mwingine kwenye mafanikio sasa kila mtu anaanza kutubu sasa. Walikwambia je?
Wananiambia mimi bosi, sasa hivi hatukuwezi, sasa hivi mambo yako makubwa, sasa hivi yani wewe utasikia bosi, vipi bosi? Anamwambia bwana mimi na ubosi gani? Ah bwana umepiga na Mondi wewe bosi. Si sasa hivi hatukuwezi, sasa hivi nyie mastaa bwana.
Hatukuwezi.
Sasa hivi bado tu gari tu hapo. Nasema hapana, ni kitu cha kawaida hiki, tunamshukuru. Sana sana nasemaga tunamshukuru Mungu basi.
Ya kweli kabisa. Diamond alionekana kuwakubali sana nyinyi kundi lenu, na akasema atarudi pia. Kuna ahadi ambazo alizitoa akasema bana, ambazo nitaziweza nanili. Nyinyi mmepanga kuongea naye kitu gani, ama mlimwambia kitu gani Diamond aweze kuwasaidia kwenye kikundi ambacho mnakihitaji, na pengine ambao wanawasikiliza wanatamani tuwaguse sehemu gani hasa?
Kwa kweli Diamond hatujamwambia chochote, alipromise tu, ila hatukumwambia, hatujui moyoni mwake. Ila kwa Mungu akisaidia akija au hata wasanii wengine wakija. Sisi lengo na madhumuni tulikuwa tunahitaji tufungue shule ya kukuza vipaji vya watoto.
Yeah,
Yani kama Mungu ataita wadhamini, watupe nyumba, vifaa, kila kitu, yani ni shule ambayo ya kukuza vipaji vya watoto, talent za watoto, maana Afrika nzima hakuna. Ndio lengo na madhumuni yetu sisi. Kama wasanii wanaweza kutia mchango na kuwadhamini, hilo tu.
Tanzania tuna madensa wengi ambao wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Kuna Angel Nyigu, kuna kina Miss Energy wale na kina Bonge la Dada pia wamekuwa ni wengi sana ambao wanafanya poa sana. Wameshawahi labda kipindi hiki mmeweza kufanya nao kazi na nini?
Hatujawahi kufanya nao kazi, ila jana tulipanda na Angel Nyigu, tulikuwa Bagamoyo hapo. Wenyewe alikuja na kundi lake na sisi tukakutana pale, ila hatukupata nafasi ya kuongea.
Eti. Basi mamangu, mimi nikushukuru sana, na lolote kwa wananchi ambao wanakutazama wanatamani kuambia neno gani hasa?
Natamani kuambia wananchi tunawapenda sana. Tunaomba sapoti zenu.
Yeah.
Tegeta Kids au watoto waweze kufika mbali. Najua maombi yenu ndo baraka zetu.
Kweli.
Tunaombeni msituchoke, endeleeni kutupambania na nyie mpo katika kutupambania, maana mtu akiweka vocha kituangalia bado kaisha tupambania.
Kweli kabisa.
Mungu awabariki sana.
Mamangu, asante sana.